Mwaka jana mtakumbuka nilizungumza kwenye chumba hiki tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka jana, baada ya shirika la afya duniani kutangaza kwamba hili ni janga la kidunia. Tulikuwa wa kwanza kabisa kulizungumza, na leo hii tunazungumzia janga hili kwa mara ya 7. Tanzania tukazungumza, sisi sio kisiwa. Tumeona wanasayansi wanaitwa sasa wanasayansi watakaoundwa eti wachunguzi hapa Tanzania wakipiga nyungu. Sio kila anayejiita mwanasayansi ameelimika. Alafu huwezi uka compromise professional integrity. Sawa, wanasayansi kwa nini hawakusema ukweli? Yaani wanasayansi wale wale walikuwa wanatuambia tupige nyungu jana. Sisi tumesaini protocol mbalimbali duniani. WHO wakasisitiza Tanzania kuhusu namna bora ya kuweza kushirikiana na dunia. Na niliwahi kusema bungeni na naendelea kusema hapa, sisi Tanzania tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Hivi tunahitaji mpaka nani afe ndio tuzungumze? Ndio wanasayansi wakae? Wanasayansi gani sasa? Hao walienda kujenga vibanda vya kupiga nyungu huko Muhimbili? Wanasayansi ambao wanajitokeza hadharani wanatoa takwimu hizi, utamwaminije? Mwalimu alisema trust, kuamini. Unamwangalia kiongozi unamwamini kwa maneno na matendo. Leo hii tutamwamini yupi? Tunaenda kuibeba wapi wanasayansi wengine wapya? Watasema ni mashinikizo ya kisiasa. Ndicho watakachotuambia wanasayansi. Sasa umecompromise your professional integrity kwa ajili ya mashinikizo ya kisiasa. Mimi ni mtaalamu wa majanga na nimesomea Holanzi. Tangu janga hili limeanza, nililielezea vizuri namna gani ya kupambana nalo kwenye known known risk, known unknown risk and unknown unknown risk. Hii ni swala la professional integrity yangu. Kejeli zikawa nyingi tu, ufedhuli mwingi tu, tunagombania nini? Sasa hebu tu kweli, uliza swali. Mheshimiwa Rais jana alizungumza hivi. Na wiki iliyopita waziri wetu wa afya alizungumza hatua za kwanza kuchukua kuhusu corona, kuvaa barakoa, kunawa mikono. Jana baraza lote liliokuwa pale Ikulu walikuwa wamevaa barakoa hata moja. Tuache utani kwenye masuala haya. Kama waziri mwezi uliopita, wiki iliyopita alisema watu wavae barakoa, anatakiwa sasa awe mfano kuonyesha uvaaji wa barakoa. Tunasubiri nani atuambie? Kwa hivyo haya masuala haya ya corona haya hayana rangi ya kisiasa, hayana rangi ya bluu wala nyeupe, sio ya nyekundu, sio ya kijani, sio ya njano, hata ungetaja rangi zote. Virusi vya corona havina ubaguzi. Kwa hivyo mimi kwa hatua aliyosema Mheshimiwa Rais jana, sawa, tuone utashi wake wa kisiasa na tuone utashi wake wa kiongozi kwa maneno na matendo, namna ya kukabiliana na janga hili. Wenzetu wa Kenya tumeona wako kwenye mzunguko wa tatu. Nimefuatilia sana kitakwimu. Angalia Nairobi, angalia Kiambu, angalia Nakuru, mpaka Kajiado huko na mpakani na Arusha huko, hali inavyotisha. Tuangalie nchi za majirani wetu, angalia kuna mzee Museveni wanafanya nini? Wako kwenye chanjo, wakiongoza wao wenyewe, wakina Uhuru Kenyatta, wakina Kagame wao wenyewe. Tanzania tuko wapi? Tuko kwenye ujima? Are we serious? Are we serious? Jamani, Rai, mimi ni Mtanzania na naomba chonde chonde, naomba chonde chonde toka sakafu ya moyo wangu na kwa heshima kubwa nilionayo kwa Tanzania, kanuni kuu ya janga lolote, hii ni taaluma, mnakuwa kitu kimoja. Janga likishatokea mnakuwa kitu kimoja, timu moja, mnapambana na lile janga. Mkishamaliza mtakuja kuulizana mambo mengine. Mwaka 2015 tulitunga sheria bungeni ya kuanzisha taasisi ya kupambana na majanga. Nenda mkasome sheria ya mwaka 2015, Disaster Management Act. Ile taasisi imeundwa mpaka leo. Ndio maana nimeanza kwamba uhai wa mwanadamu, afya ya mwanadamu huwezi ukalinganisha na utajiri mwingine wowote ule. Hata ungesema una madini, una nini, afya mwanadamu ikishatereka afya yake, akishatoa uhai wake, hata ungeuza Tanzania yote huwezi kurudisha uhai wake. Sasa tunacheza na uhai wa binadamu, tunacheza na afya za binadamu. Jana ingekuwa tu hata pale basi walivyokaa, immediately tuone pale msongamano ulikuwaje. Waziri anasema watu wasio kwenye, jana walikuwa kwenye msongamano kiasi gani? Wavae barakoa. Nani alikuwa amevaa barakoa? Na utashi wa kisiasa, uongozi. Mwaka jana tulipoanza kiuongozi, wote kama taifa tukawa pamoja. Viongozi, wabunge wanavaa barakoa, spika anavaa barakoa, mahakama wanavaa barakoa huko, kesi zikapunguzwa mahakamani huko, viongozi wa serikali wakawa wanaonyesha. Ummy Mwalimu, waziri wa afya wakati huo, kila siku anaanza kuzungumzia kuhusu swala la takwimu, watu wanaozika waliofariki kwa COVID wanajulikana. Hebu tujiulize kweli, unajua msiba usikie kwa mwenzako usije nyumbani kwako. Fikiria ile familia waliofiwa na watu zaidi ya 7 kwa ajili ya COVID-19. Leo akina Maalim Seif na warudishaji na walienda hadharani wakasema hii ni COVID. Watanzania wameangamia wengi. Alafu hata takwimu hatuna. Ili tushirikiane na wenzetu duniani namna ya kukabiliana na janga hili. Mpaka leo hatujafanya hata maamuzi kuhusu chanjo. Leteni basi chanjo. Nani achanjo, nani asija? Hakuna hata kupima kwa hiari. Kupima tu kwa hiari. Ndio maana tunaitaka serikali itoe ruzuku kwa hospitali zote ili ziweze zikapima na iwawezeshe waweze wakapima COVID-19. Ndio uhai namba moja yani ndio, yani jukumu namba moja la taifa lolote, la serikali yoyote, ni uhai wa raia wake. Ndio maana unasikia kama ni vitani mnakwenda wote. Kwa hivyo rai yetu, taifa lije pamoja, tushirikiane pamoja. Hapa tulipofika aibu imetosha. Aibu imetosha kimataifa na humu ndani. Mpaka watu wengine wanaanza kuona aibu kweli ni kujiita Mtanzania inakuwa ni shida. Tutaenda wapi? Tusipoteze tena muda wa maneno, tuende kwenye vitendo. Asante sana.